Sebuleni pale, umekaa jikoni, mama watoto ndo wamejiachia, ukienda hivi unaye, ukienda hivi unaye, ukienda hivi unaye. Ah, baba. Ha? Karaha kumtazama sana. Saa nyingine ni mke wako, hata kama ni mke wako uko pale sebuleni, wewe ukifunga toka, mwanaume katafute riziki. Karaha shekhe, utakuja kufungua bure. Idamatu nadhar, wewe unatazama tu, yani unatazama kwa lengo, hivi jua nitazama kweli leo? Ah, mashallah, mke wangu njoo. Mashallah, anaenda. Hebu nenda kule na nikachukulia nani wewe? Anaenda. Mashallah. Sasa ikiwa mke wako ni karaha, sisemi kwa wengine, hao wapita njia ndio kabisa. Maana yake sasa inapelekea kabisa somo yako inakuwa malipo yake ni madogo sana. Kwa hiyo hii nayo imewekwa katika makruhati. Lakini jambo la nne, dhauqu ta'am au sharab bila udhur. Haya, wewe mwanaume uko jikoni unaenda kuonja chai, uji, unaonja maharage kama yana chumvi, inakuhusu nini? Hebu na nini? Ina nini leo? Jana umezidisha sukari jana, hebu nionje. Wewe mambo ya jikoni yanakuhusu nini? Dhauqu ta'am au sharab bila udhuri, kuonja onja chakula pasi na udhuru. Wewe sio kazi yako mwanaume, hata kama itakuwa ni mwanamke ndio yuko jikoni, lakini sio kila muda anaonja. Atia mwenyewe sukari kidogo ili aonje, alafu aongezea tena anaonja. Uji tu anaonja mara nne mara tano. Kwa hiyo kuonja onja sana na yenyewe pia imewekwa katika kundi la ni makruh. Naam. Inawezekana una mke na mke wako bado mpya, mke wako bado mpya. Bwana wako hapo watu ambao wake zao ni wapya. Mwenyewe ndio umeuka kwenye honeymoon. Wanaoga kwenye Shaabani mwishoni mwishoni. Kwa hiyo bado mpya, unataka kumwaga saa 7 unataka kuja kuswali, mwenyewe ukamkumbatia mke wako, kumkumbatia mke au mke kumkumbatia mume aliyekuwa amefunga, yajuzu, yajuzu. Lakini kwa yule ambaye hawezi kudhibiti nafsi yake asifanye hivi. Mzee, unaweza kukuta dhuhuri unaiswalia ndani nyumbani, usifanye hivi, ni karaha. Kwa yule ambaye ukigusana tu na mke wako unaona kabisa mwili unapiga shoti, achana naye, endelea na mambo yako, utaharibu saumu, alafu faini yake ni kubwa. Watumwa sasa hivi hatuna, kufunga miezi 2 mfululizo huwezi. Wewe unaweza kukumbatia na umeambiwa kidogo jiepushe, ni karaha mzee. Huyo utamkuta tu jua litazama.